Then just a minute.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi. Mheshimiwa Rais, Prime Cabinet Secretary, Speaker wa National Assembly na viongozi wenye wako hapa, kanisa andalizi na wananchi wote wa Cheptais, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ochemune. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa, niliona rafiki yangu anataka kunitambua tu, lakini nikasema nije hapa kwanza kushukuru wewe. Unajua mimi hawa watu wa mlima wananijua. 2022 mimi Rais tulikuwa tunaongea, ulikuwa unataka nisimame kwa UDA, lakini madimoni ikaingia, nikaenda upande mwingine. Lakini wewe Mheshimiwa Rais ukanipigia simu, ukanipatia nafasi nije nifanye kazi kwa ofisi yako ya Treasury, na mimi nasimama hapa kukushukuru. Unajua Mheshimiwa Rais, ukianguka kura ni ngumu sana, hata mtu akupigia simu sio rahisi. Lakini Rais alinipigia simu akasema, Wangamati, kuja hapa ukae hapa Treasury ufanyie watu wa Kenya kazi. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka kuhakikishia hata hao watu wa Mount Elgon wanajua mimi ni mchapa kazi. Kazi yenye umenipatia hiyo nitaichapa na utaiona. Mheshimiwa Rais, ya pili nataka, nimeona hapa watu wanauliza vitu, na kwa unyenyekevu tu nataka kuuliza viongozi wetu, tafadhali, we just have the financial budget for 2025 2026 inaundwa. Tujaribu tuweke ndani hii maneno so that when we come here everything is in the budget so that we can implement it. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mambo ya 2027 inakuja, na mimi nataka kuungana na huyu kijana wa senator wa Trans Nzoia. Hii inaonekana Mheshimiwa Rais, na nataka kupongeza what you have done campaigning for Mheshimiwa Raila Amolo Odinga to become the chair of AUC. Mheshimiwa Rais, yeye akipata hiyo nafasi, na nilikuona wewe unajua kupanga hesabu. And the new president mwenye amekuwa inaugurated, wewe unamuita hapo State House kidogo hapo Kilgoris, unaongea maneno, unaambia pigia Raila kura. Na nimeona dalili inaonyesha Mheshimiwa Rais kuwa Raila atapata hii kitu. Yeye akipata hii kitu, Mheshimiwa Rais, yeye hesabu ya 2027 funga hii maneno ya Nyanza, Western na Rift Valley. Hiyo maneno ya hesabu ya siasa ya 2027 itakuwa imeishinda. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ya Mheshimiwa Rais, ningependa kwanza kusema shukrani tele sana.